Watu wa shari wao hawafikirii ila shari, anawafikiria mabaya. Ni vipi mimi nitamfikishia ndugu yangu Muislamu madhara, nimuondoshe kabisa katika haya maisha. Fahuwa la yarda an yara akhahu almuslim yaishu fi hana, haridhiki kumwona ndugu yake Muislamu anaishi maisha mazuri. Yeye furaha yake, sakina yake, utulivu wake ni kumwona ndugu yake Muislamu yuko katika madhara. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala ukhbirukum bishirarikum, siwapi habari wale watu waovu kati yenu nyinyi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, almashauna bin namima, ni wale ambao kwamba wanatembea, yamshuna wayasauna wayabdhuluna qusara juhdihim fi at-tafriqati baina an-nas, fi at-tafriqati baina al-usrati al-wahida. Almashauna bin namima, watu waovu kati yenu ni wale ambao kwamba wanatembeza chukuchuku. Ya'khudhu kalama haula, wanachukua maneno upande wa huku wanapeleka upande maneno mwingine, ili liajli al-ifsad, ili kuleta ufisadi na uharibifu. Fayufarriquna baina almar'i wa zawjihi, wakatofautisha wakawatenganisha baina ya mume na mke, liajli alkalam. Fannamimatu hiya naqlu kalami an-nasi ba'dihim ila ba'd liajli al-ifsad. Chukua maneno upande wa huku, napeleka maneno upande wa kule, nachukua maneno kule analeta huku, ili kuleta ufisadi na uharibifu na watu kutengamana. Fayasiru ba'da alhubbi bughdha, badala ya watu walikuwa wakipendana sasa wakawa ni wenye kuchukiana. Wasilatu qati'a, na baada ya kuwa watu wameshikamana ikawa ni watu kukatana. Fahadha min shirari nnas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala tuti' kulla halafin mahin, usimtii usimfuate kulla halafin mahin, kila yule ambaye kwamba anapenda sana kula yamin. Yatasattaru bil aymani alkadhiba, anajistiri, ametumia viapo kuwa ni ngao yake, anaapa ili yale malengo yake yamfikie, wala hajali kuwa ameapa katika ukweli ama urongo. Hammazin mashain binamim, sifa yake ni kwamba hammas, kazi yake ni kusengenya watu. Mashain binamim, kazi yake ni kutembea, kupeleka namima, kupeleka chukuchuku, maneno ya huku kupeleka kule. Manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim. Kisha aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu huyu mwenye tabia ya kuapa sana, tabia ya kusengenya watu sana, tabia ya kupeleka maneno huku na kule, akasema ni namim, akasema utullin ba'da dhalika zanim, akamsifu kwa sifa ya zanim. Zanim yani ibnu zina, ni mtoto wa zina. Alwalid ibn al-Mughira hajulikani baba yake, ni mtoto wa zina. Lidhalika yaqulu ahlul ilm kama yaqulu ash-Sha'bi rahimahullah, unapomuona mtu apenda kusengenya, apenda kupeleka namima, basi jiulize, weka question mark katika nasabi yake, katika kizazi chake, kwa sababu imeonekana katika tarikh hakuna mwenye tabia ya kusengenya isipokuwa huwa ni ibnu zina. Wengi katika wenye tabia ya kusengenya, tabia ya kupeleka chukuchuku huku na kule, ni watu ambao kwamba hawajulikani mababa zao, ni watoto wa haramu. Ayuha almuslim, ndio maana ulama wanasema uharibifu na ufisadi unaoletwa na mwenye tabia ya namima, kupeleka chukuchuku, ni mbaya kushinda ufisadi unaoletwa na mchawi. Bal addahu ba'dhu ahli alilm, bali baadhi ya ulama wamehesabu namima kuwa ni miongoni mwa uchawi, nau'un min anwa'i as-sihr, lilishtiraki bainahuma fi wasfi at-tafriqa, kwa sababu zote zitu ziwili zinashirikiana katika sifa moja. Uchawi unapambanua baina ya mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, uchawi unapambanua baina ya mke na mumewe. Kadhalika namima inapambanua baina ya mke na mumewe, baina ya family, baina ya jamii, baina ya dual, mpaka dola nyingine zinaletwa utesi kwa sababu ya namima. Lidhalika yaqulu Muhammad ibn al-Munkadir wa ghayruhu min as-salaf, yufsidu an-nammamu fi sa'atin ma la yufsiduhu as-sahiru fi sana. Yule mwenye Tabia ya kupeleka chukuchuku, ufisadi wake wa saa moja ni mkubwa ambao kwamba yahitaji ule mchawi achukue mwaka mzima kuleta ufisadi. Na ndugu yangu katika imani, ujue kwamba alladhi yanimmu ilaika la budda an ta'lama annahu yanummu alaik. Yule anayekuletea maneno fulani amefanya kadha, fulani amesema kadha, basi ujue vile vile anachukua maneno yako vile vile anapeleka kule, kwa sababu annamamu dhul wajhaini, yule mwenye namima Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsifu dhul wajhain, ana nyuso mbili, ya haulai biwajhin wa yati ala haulai biwajh, anakuja kwako wewe kwa uso ala annahu an-nasih al-amin, anakuletea kwamba yeye ni nasan, ni mtu anakupendea khairi sana, fulani amesema kadha, fulani amesema kadha, tahadhari na yeye. Ukitoka hapo ukifanya ta'liq juu ya maneno yake, ya'khudh kalamak, anachukua maneno yake anakupeleka kule. Ni kitu gani wewe unafaa ukifanye pindi Muislamu anapokuletea maneno fulani amesema wewe kadha, fulani amesema kadha? Awalan an tarudda namimatah wa an tarudda kalama, yarudishe maneno yake, mwambie ikiwa amesema, ikiwa kweli wewe ameyasema haya maneno, twende tukayathibitishe. Na ukimwona hataki uyathibitishe, akwambia mimi sitaki balaa, nimekwambia sitaki balaa, fa'lam annahu kadhab, huyu ni mrongo. Lidhalika jaa ahadun ila al-imam Shafi'i rahimahullah faqal fulan yaqulu fika kaita wa kait, faqala ama wajada ash-shaytanu rasulan illa anta, hivi shaitani hakumpata mjumbe wa kukutuma wewe, hakumpata mjumbe wa kumtuma isipokuwa wewe? Tilka sahifatuhu, hiyo ni waraka wake, falyamlaha bima sha, mwache ajaze anavyotaka. Akisema yeye akiwa ni ya urongo ni ya ukweli, ajue anajiandikia madhambi yake. Na mwingine anasema unapochukua maneno, mwingine fulani amekusema wewe kadha, fulani amekusema kadha, anasema hicho ni mfano wa chembe, mtu amenirushia kikanikosa, wewe umekichukua ukakitia kwenye moyo wangu. Mtu amenizungumza mimi sijui, ana aishi murtaha albal, mimi naishi sina dhiki, lakini unaponiambia fulani amekusema kadha kadha, washanitia dhiki wewe, ni kama chembe ambacho kwamba mtu amenirushia kimenikosa, wewe sasa ndio umekichukua umekitia ndani. Linahdhar akhi almuslim, tutahadhari ndugu zangu katika iman, katika dhambi hili. Na hii ndiyo fitna leo imeenea katika jamii.